Kuinuliwa kama wewe Bwana, hakuna tena kama wewe. Wa kusujudiwa kama wewe ni nani? Hakuna tena kama wewe. Wa kuinamiwa kama wewe ni nani? Mwingine kama wewe ni nani? Wa dhamana Bwana, hakuna tena kama wewe. Wa kupewa sifa na dhamani nani? Hakuna tena kama wewe. Wa kupewa sifa na ibada ni nani? Hakuna kama wewe. Ni nani kama wewe Bwana? Mwingine aliyeshinda kifo, nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe. Wa kuinuliwa kama wewe ni nani? Mwingine wa kupewa sifa na dhamana ni nani? Hakuna kama wewe. Wa kusujudiwa kama wewe ni nani? Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana?
Kuabudiwa na kusujudiwa ni nani? Hakuna kama wewe uliyenilipia gharama zangu ni nani? Hakuna tena kama wewe uliyenifia pale Kalvari ni wewe. Hakuna tena tena kama wewe. Ni nani wa dhamana kama wewe? Hakuna, hakuna kama wewe. Wa kuinamiwa na kusujudiwa ni nani? Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, wastahili Jehova, wastahili. Wewe ni Mungu mwaminifu, wastahili Jehova, mwaminifu. Uliumba mbingu na nchi kwa uwezo wako, wastahili Jehova, wastahili. Wewe ni Mungu wa upendo, wastahili Jehova, wastahili, wastahili Jehova, wastahili Jehova, unatosha, wastahili Jehova, uinuliwe, wastahili Jehova, uinuliwe, wastahili Yeshua. Oh, wastahili Jehova, wastahili Jehova, unatosha, wastahili Yeshua, Wastahili. Wewe ni Mungu wa ahadi, wastahili Jehova, wastahili. Ulivusha Israeli kwa nguvu zako, wastahili Jehova.
Sitachoka kukungoja wewe. Wewe Mungu uliyenipenda wa kwanza, nangojea, ngojea malangoni pako, nasubiri.
Juu sana, anayestahili ibada zetu, anastahili sifa na heshima. Alituumba tumwabudu pekee. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
You are the King, that is your name. You never share your glory with anyone. You are the King, that is your name. You never share your glory with anyone. You are the Lord. You are the Lord. That is your name.
Tu Bwana makofi mazuri. Just clap to Jesus.
You are the Lord, you are the Lord, that is your name. You are the Lord, you are the Lord, that is your name.
You never share your glory.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote.
Hallelujah. Wapi vigelegele na makofi mazuri? Yote inawezekana
Leo yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote
kwa imani,
yawezekana. Hata viwete wametembea kwa damu yake, yote yawezekana kwa imani tu, yote Baba. Hata ukimwi umepona kwa nguvu zake, yote yawezekana kwa imani tu, yote, yote. Ndiposa leo tunashangilia matendo yake, yote yawezekana kwa imani.
kwa imani. Hallelujah, let us clap to Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. I don't hear you. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much.
Asanteni sana.
We bless the Lord so much because of this special day.
Tunambariki Bwana sana kwa sababu ya siku hii spesheli.
The Lord has allowed us to be here.
Bwana ameturuhusu kuwa hapa.
Happy New Year.
Mwaka mpya wenye heri.
Happy New Year.
Mwaka mpya wenye heri.
Uasin Gishu.
Uasin Gishu.
We were here last year.
Tulikuwa hapa mwaka jana.
And I want to let you know,
Na ninataka niwajulishe, sasa tumerudi.
now we are back. This is the new year, the year 2026.
Huu ni mwaka mpya, mwaka 2026.
And today, we have just come here to worship the Lord
Na leo tumekuja tu hapa kumwabudu Bwana
as we launch officially
tunapozindua kirasmi
these lunch hour services.
hizi ibada za maamkuli, na kuanzia leo hii kuendelea tutakuwa mahali hapa.
And from today onwards, we shall be here. Hallelujah.
Haleluya.
And from tomorrow, the word will be preached here.
Na kuanzia kesho neno litahubiriwa hapa na kuendelea mbele.
Na kuendelea mbele. And so, blessed people, may I take this opportunity to welcome you all from wherever you are.
Na kwa hivyo watu wabarikiwa. Hata nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote tokea popote ulipo.
This is the new year with a new resolution, with a new things.
Huu ni mwaka mpya na maamuzi mapya na mambo mapya.
I want to urge you this year, please make up your decision to receive Jesus and walk with Jesus.
Nataka niwasihi mwaka huu, tafadhali fanya uamuzi wako, upokee Bwana Yesu na utembee na Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so, in our Midst, we have bishops, we have deputy archbishops, we have pastors and overseers, and very powerful team of worship.
Na kwa hivyo Katikati yetu tunaye maaskofu, tuna manaibu wa askofu mkuu, tuna wachungaji na waangalizi na timu ya nguvu kabisa ya ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, without wasting much time, my name is Pastor Joseph Liai.
Kwa hivyo bila kupoteza muda mwingi, jina langu ni Mchungaji Joseph Liai.
I'm a senior pastor in this ministry.
Mimi ni mchungaji mkuu katika huduma hii, na ninamshukuru Bwana milele, na sijuti hata siku moja, kwa sababu niko mahali pazuri, kwa sababu hapa nilipo
And I thank God forever. And I never regret, because I'm in the right place. Because here where I am, the cripples are walking.
viwete wanatembea, HIV is healed, vipofu wanaona, kila kitu inatendeka,
Ukimwi unapona. Blind are seeing. Everything is happening. And the good news of the kingdom of God is being preached.
na habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa.
So I'm in the right place.
Kwa hivyo niko mahali pazuri, na tafadhali ungana nasi.
And please may you join us. This is the right ministry.
Hii ndio huduma inayofaa, hili ndio kanisa linalofaa.
This is the right church. We are preparing for the coming of the Messiah.
Tunaandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia.
Hallelujah.
Haleluya.
I know recently, after the meeting of Nakuru, kulikuwa na mengi in social media.
Ninajua hivi majuzi baada ya mkutano wa Nakuru, there was a lot of propaganda in the social media.
And I am aware, you people, you are aware.
Na ninajua nyinyi watu mnajua, kwa sababu wengi wetu sasa tuko ndani ya mitandao ya kijamii.
Because majority of us, we are now in social media. But today I want to confirm to you
Lakini leo nataka niwadhibitishie
what you heard in social media.
yale uliyosikia kwenye mitandao ya kijamii.
The truth is, HIV has been healed.
Ukweli ni kwamba ukweli, ukimwi umepona.
HIV has been healed.
Ukimwi umepona.
And not only one case.
Na sio kisa kimoja peke yake.
It is many people.
Ni watu wengi kweli kweli wameponywa,
They have been healed, including here in Uasin Gishu and everywhere in Kenya.
pamoja na hapa Uasin Gishu na kila mahali nchini Kenya.
So if you are doubting,
Kwa hivyo ikiwa unatilia shaka, kama unatilia shaka, tunakuambia siku ya leo ya kwamba even when the sun is shining,
if you are doubting, we are telling you today, kama jua inawaka, ya kwamba ni ukweli, HIV has been healed.
that yes, it is true, ukimwi umepona.
Amen. And we thank God for those wonders, for those miracles that are shaking the entire nation,
Amina. Na tunamshukuru Bwana kwa ajili ya hayo maajabu, kwa ajili ya hiyo miujiza ambayo imetikisa taifa mzima, hata kote kote ulimwenguni.
even globally. The discussion is one.
Mjadala ni mmoja tu, for sure HIV has been healed.
Ukweli ukimwi imepona. We are telling you ni ukweli.
Tunawaambia yes, it is true, sio uongo.
It is not a lie. Leave alone propaganda.
Wachana na propaganda.
Amen.
Amina.
And so, allow me to invite and welcome Deputy Archbishop Barno
Na kwa hivyo niruhusu nikaribishe na nimwalike naibu askofu mkuu Barno achukue usukani.
to take over. Welcome so much.
Karibu sana.
Thank you. Thank you very much.
Asante, asante sana.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Thank you so much, Uasin Gishu.
Asanteni sana Uasin Gishu na wasikilizaji wetu wa mtandaoni hapa.
And our online listeners here. We are very happy.
Tuna furaha sana, tunanyenyekezwa sana hata kuwatambua ninyi,
We are very humble. Even to recognize you. Because some of you, you are very senior.
kwa kuwa wengine wenu ni watu wa ngazi ya juu kabisa, na mmetufuatilia siku ya leo
And you have followed us today in this inauguration service.
katika ibada hii ya kuzindua.
We have worship here 3 hours non-stop.
Tumeabudu mahali hapa masaa 3 mfululizo, na tunasema utukufu, heshima na baraka.
And we say, glory, honor, and blessings be unto the Lord.